Ambao wasiojua thamani ya nyumbani.
Wale watu
Wasiojua thamani ya nyumbani. Na mimi hapo hapo nakubali timu bora inaweza kupoteza ugenini na timu bora inaweza kupoteza nyumbani. Kwani National Ahly sio bora?
Bora bwana kapoteza nyumbani.
Kapoteza nyumbani, katola nyumbani. Akiwa kwa sababu
Shinawi.
Alshanawi anafanya presi mechi inachezwa South Africa. Anasemaje? Sisi hatuangalii kupoteza mchezo. Sisi malengo yetu ni kufuzu. Umemwelewa hapo? Mechi na Mamelodi Sundowns ujue hiyo.
Hapo nimekuelewa. Yeah, kweli.
Mchezo wa kwanza unachezwa Pretoria.
Mchezo wa kwanza yeah.
Yupo kwenye press anasema sisi hatuangalii kupoteza mchezo.
Na MIRAJI ulikuwepo, niliona umepost.
Ile na nani? Ile na experience ya Tunisia.
Esperance.
Ile robo finali.
Ila finali ndo kuenda.
Ya robo finali ndo nilikuwepo. Ya nusu sikuwepo.
Okay.
Anaongea kapteni wa National Ahly.
Kapteni wa bwana
Ushanelewa? Manake po ugenini, anajua ugenini tunaweza tukapoteza kwa sababu nao na wenzetu wanajiandaa.
yupo ugenini. Yeah.
Na wanajua nguvu ya nyumbani ipoje. Ndio maana anasema wao hawastuki kupoteza mchezo. Ila watastuka kama hawajafika kwenye malengo yao, maanake kama hawajafuzu.
Okay.
Sijui unanielewa?
Hapo nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa, kitu ambacho nilikuwa nachokiongea kuhusu Zanzibar, nilikuwa naongelea upande wa maandalizi. Tumeona nusu fainali maandalizi hayakuwa mazuri. Mbona ndugu zetu wa kufanya yale maandalizi kama wao wenyeji.
Yale ya nje.
Maandalizi mengi yalifanyika kutoka bara. Na mji wowote kama hajakuongoza mwenyeji, kuna sehemu lazima utawasha tochi tu kuangalia chini kuna nini.
Mwenyeji huwezi kutoboa. Hapo kweli.
Lakini kama una mwenyeji, hata kama kwenye kiza, atakwambia baba, subiri kwanza.
Unatoboa.
Wewe washa hata tochi.
Yeye anajua.
Tukate hapa. Tukate hapa. Wewe utawasha tochi. Kumbe ile sehemu unawasha tochi ndio hatari.
Kweli sahihi. Ndio maadui
Kuna wanyama wengine hawapendi mwanga. Kuna wanyama wengine hawapendi mwanga.
Sahihi kumbe. Hawapendi mwanga. Hiyo kodi.
Sijui unaelewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa mwenyeji ndo atakwambia, oe hapo shwase tochi.
Ila kunja.
Hujaona sehemu yenye mwanga afu unawasha mwanga?
Kweli bwana.
Hauwezi ukanielewa hapo. Mechi si saa 10 zitawashwa taa pale Amani.
Mechi saa 10. Taa lazima ziwashwe.
Kwenye mwanga unawashwa mwanga.
Wanaweka mwanga. Kudade.
Alafu kwenye kiza yani unaweka kiza. Lakini hivyo vitu vyote viwili lazima umpate mwenyeji. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nachokizungumzia. Ukipata nguvu ya mwenyeji, ukipata nguvu ya mgeni, mkiwa lenu hili, brother, ile Benjamin Mkapa tu.
Moja.
Kwani sisi Benjamin Mkapa tukopo tunahitaji pale kwa sababu gani? Berkane haiogopi pichi ya Benjamin Mkapa.
Ila naogopa wenyeji.
Berkane anaogopa maandalizi ya Benjamin Mkapa, yani ya nje ya uwanja. Haogopi pichi. Kacheza pichi ngapi za hatari?
Amecheza nyingi sana.
Sasa alikuwa apati matokeo. Ila Benjamin Mkapa wanapoogopa maandalizi.
Maandalizi.
Na kweli si maandalizi tunafanya kweli. Unyika kama muamini baridi kimpango wenu.
Kumbe maandalizi yako real kabisa.
Sisi tunafanya kweli. Ushanelewa? Na ukija kuangalia mechi inaisha watu vunji sheria. Ndio maana hatuna bani sio za nini za nini.
Nyie mnaandaa nje.
Hiyo ilikuwa kitambo mpaka tumefika fainali. Ushaona sisi tumepigwa bani hata mtishamba. Tulipigwa bani ile tu sisi tu tulileta ushamba pale.
Yeni ile ya mechi ya Spartian, mashabiki.
Sisi wenyewe mashabiki tulileta ushamba, ndio maana hata ile hela tulilipa sisi wenyewe. Ushanelewa? Lakini hujawahi kusikia bani sijui ya mtishamba, sijui bani ya ubani, sijui
Mara sika mchawi.
sisi tunajua maandalizi yetu tunafanya vipi.
Kumbe hofu kubwa ilikuwa ni maandalizi tu kule Zanzibar.
Ya maandalizi sio pichi ile. Ile pichi wala haiogopi ile. Kama angekuwa naogopa wasingekuwa wanafanya mazoezi kabla ya mchezo.
Kweli bwana, mbona
Wewe kitu unachokiogopa unaweza ukakichezea. Sio anafanya mazoezi kabla ya mchezo.
huwezi ya kweli.
Wale wanaogopa maandalizi ya nje ya uwanja Benjamin Mkapa.
Ina maana Wazanzibar hawaamini.
Yaani hayo yanakupo zaidi ya ubaya ubwela. Yaani hiyo inaitwa wema tumemaliza Morocco. Tuliobaki nao ni ubaya.
Wema
Tumemaliza Morocco.
ulibaki.
Ubaya. Ushaelewa? Sasa ndio kile kitu ambacho kwa tunawakumbusha ndugu zetu wa Zanzibari.
Nimekuelewa.
Jamani, huu mchezo una pressure.
Kweli.
Kwa hiyo lazima maandalizi yake yafanyike zaidi ya pressure. Yafanyike kwa umakini zaidi. Tusirudie kosa kama tuliocheza lile na Stellenbosch. Tulitumia nguvu kubwa mno South Africa kuliko nyumbani.
Kweli.
Wakati nyumbani ndio tulitakiwa tutumie nguvu kubwa mno, South Africa tukatumia ndogo tu.
Unaenda kurelax, unaenda kutulia, nimekuelewa.
Ushanelewa eh? Ndio kitu ambacho sisi tumewakumbusha. Kwa sababu sisi tunajua ubora wao. Tunajua wale wakifanya maandalizi kinaenda kutokea nini pale. Na wale vitu wanaviweza, maandalizi nje ya uwanja wa Zanzibari wanayaweza. Haki ya Mungu nakwambia. Wale wakisema tufanye, oya wewe, Wale wana maajabu.
Kweli bwana Miraji, kuna kipindi Simba na Yanga akiwa anacheza utasikia Simba kaeka kambi Zenji na akitoka kule matokeo yanapata.
Nisikilize, wale wana maajabu. Wale wana maajabu, wakisema kweli tukae chini.
Kweli.
Wale wana maajabu. Sasa ile nusu fainali walituchosha sana peke yetu, na sisi tukupa tuwezi, kwa sababu kuna njia inawezekana, kwa sababu hivyo ni vitu vya ndani.
Amkuwashirikisha Miraji. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naongelea kwa sababu maandalizi nimeyaona. Ya ndani zaidi sijui kama walipewa kolabo au hawajapewa kolabo. Ila sasa hivi kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Tusubiri tu matokeo ya mpira. Unaweza ukajiandaa asilimia 99.9 mpaka 100. Mona, lakini usiwe na bahati mechi ikaenda kuamua.
Sio na bahati.
Mona, lakini tukaridhika.
Sawa.
Mona, mwenyeji katupokea vizuri na kafanya maandalizi mazuri.
Nzuri.
Ndio kitu sisi tunachokitaka Jones.
Na uwanja mmepewa Miraji bure.
Ndio yani ndio maana nakwambiaje? Yani sasa hivi maandalizi mpaka sasa hivi yanavyoendelea, tunaangalia Berkane atasukuma kete gani. Tunamwangalia Berkane atasukuma?
Kete gani?
Lakini sisi kete zetu mpaka leo hii zipo salama. Tunaangalia hizi siku mbili. Mona Presida wa Zanzibari. Goma kalitoa lile pale ile.
Bwana free nyinyi wenyewe lindeni nyie, si nini fanyeni.
Free Mandela. Nyinyi tu. Na chochote mnachokitaka niambieni. Ili mradi tu isitokee uvunjifu wa amani.
Bwana wewe. Kombe sawa.
Amani iwepo. Msaada wote unaona huu wa amani, karibuni.
Piga simu.
Usifanye masiara kukaribishwa Ikulu wewe. Usifanye masiara kukaribishwa Ikulu.
Ubaya ubwela umefika sasa.
Ndio kitu ambacho Jones sisi tulikuwa tunachokitaka. Unajua Jones, sisi watu wa Simba unajua watu wa mpira sana.
Kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Unajua Jones, ukiyapokea matokeo hata kama ya uchungu, ukizungumzia mpira, ndio matokeo hayo ambayo yanatakiwa.
Sawa sawa.
Unazungumzia huku kwa uchungu, yani unasimulia huku unalia, lakini ndio unasimulia hivyo.
Lakini ndo nasimulia.
Ndio sisi hao.
Kwa hiyo sasa hivi
Ushasema tutakubali pale itaposhindikana na tutaongelea wapi tuliposhindwa.
Miraji, unaona kweli kuna kushindwa kwa namna ambavyo maandalizi yalivyo, lakini na respect ambayo mmepewa na rais wa serikali ya mapinduzi.
Nakwambiaje, kwa maandalizi mpaka sasa hivi yanayoendelea, alhamdulillah, Mungu mkubwa, tukasubiri tu dakika 90 zikaamue.
Unaziona nne.
Lakini mimi hata hofu sina.
Uwazi. Miraji wewe.
Kweli kweli kweli.
Watu wanaogopa fainali Miraji.
Lazima uogope, hakuna fainali nyepesi Jones. Yaani fainali nyepesi hakuna, ila mimi sina hofu kutokana na maandalizi yanavyo, yani ninavyoyaona na mambo yanavyokwenda.
Miraji mara pap kombe ili hapa hili.
Bwana kwanza Mungu atushikie, kwa sababu watu wanakwambia usiahidi wakati wa furaha.
Itakuwa balaa.
Subiri kwanza Mungu atushikie.
Unaweza ukarudi unapiga mbizi.
Subiri Mungu atushikie, afu ndo sikio hiyo tutajua nini tunafanya.
Wewe Miraji wewe.
Nakwambiaje? Subiri kwanza Mungu atushikie, alafu ndo tutakuja kujua tunafanyaje hiyo siku.
Kudadade.
Jones. Unajua Jones ni hatari sana ukianza kufanya matumizi kabla utafutaji.
Kabla utafutaji, shika kwanza pesa afu ndo fanye matumizi.
Maanake mimi ukiniuliza itakuwaje, unajua kwanza ni matumizi hayo. Subiri kwanza tutafute. Maanake Jumapili ndo tunatafuta.
Bwana.
Tukishapata ndo tunajua tunatumiaje.
Mpaka saa 1 ndivyo itakuwa tayari ishajulikana.
Saa moja mbali mechi inaisha dakika 90 ile, wala haina 120.
Saa 10 mpaka 11:30.
Mechi imeisha.
Wewe mnaimaliza na dakika 90?
Ni fainali, ila insha Allah kwa dua tunazomuomba Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu.
Sawa sawa.
Ndani ya dakika 90 mechi itakuwa mzuri na mechi itakuwa imeisha kwa salama insha Allah, na Mwenyezi Mungu apokee dua zetu, Simba tuwe bingwa.
Sawa, Miraji, kiungo wa Berkane Kamara ambaye alifunga goli la kwanza wakati anakabidhiwa jezi ya kufikisha michezo 100 ndani ya RS Berkane, alizungumzia lakini kuhusiana na Simba Sports na akasema kwamba Simba anawafahamu vema na Berkane pia kwa ujumla toka imeanzishwa inawafahamu vema nyinyi mkiwa katika dimba lenu la Mkapa, na akasema kwamba weza mechi itapigwa Mkapa ama Zanzibar, wamejizatiti kukabiliana na Simba ambaye hachagui poli kwenye mawindo.
Ndio.
Kauli yake pengine labda kuna namna ambavyo unahisi imewapa hasira hata wao kufanya maandalizi zaidi ya vile ambavyo huwa wanajiandaa kukutana na timu zingine
Hizo kauli za ubora, Berkane wapo vizuri, ndio maana wapo fainali.
ya kiume.
Hizo kauli za fainali. Yani kama Fadu naye alivyoongea kwenye ile press baada ya game. Umeona watakuja kujuta kwa nini hawajatufunga goli la tatu. Umeona hizo zote ni kauli za fainali yani.
Kila mtu anamtia yeye mushkeli.
Usijui unanielewa? Hizo ni kauli za fainali. Hizo ndo kauli ambazo zinatakiwa kwenye fainali.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Na wale Berkane wanatufahamu kwa sababu sisi ni wakubwa.
Sawa.
Na sisi tunawafahamu Berkane kwa sababu kwenye kombe hili Berkane wakubwa.
Sawa.
Ona wana fainali 4, hii ya 5 wamechukua 2, hii bado haijaisha.
Yeah, sure.
Sijui unanielewa, wamechukua 2 wamepoteza 2. Kwa hiyo nao ni wakubwa kwenye hili kombe. Kwa hiyo hata zile kauli ambazo wanazoziongea wanaongea nao kikubwa, kwa sababu walipotoka mpaka walipofika wao ni bora, na sisi tulipotoka mpaka tulipofika ni bora. Kwa hiyo lazima kuna kipindi uongee, yani kauli mona za kuonesha kama mimi kufika hapa sikubahatisha.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na wana haki Berkane kuongea hivyo kwa sababu katika michezo yote Berkane waliocheza wameruhusu goli hizi 2. Goli hizi moja kafungwa Algeria, moja kafungwa South Africa.
Mbili. Goli mbili.
Goli 2 mpaka anafika fainali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wana haki ya kuongea hivyo. Ukiangalia namba zao unaona za. Angalia na sehemu walizotoka. Umeona wametoka nchi tofauti tofauti na wanapata matokeo. Kwa nini wasiongee hivyo? Wana haki, ila wanatakiwa watambue wapo amani.
Hilo liwakae kichwa.
Wapo amani. Na sisi kitu ambacho kopo tunacholilia amani, sio uwanja, maandalizi ya nje ya uwanja.
Maandalizi. Wenyeji wapokee.
Wenyeji watupokee, watupe ushirikiano.
Wawape ushirikiano.
Kwenye giza watie giza, kwenye mwanga watie mwanga. Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunachokihitaji.
Udadadeki.
Wewe kama uamini kama kwenye giza linaweza likatoa giza, we tulia. Kama uamini kama kwenye mwanga unaweza kuongeza mwanga, we tulia. Ila wenyeji hayo mambo yote sasa hivi ndio wanafanya.
Hivyo unawatisha.
Siwatishi.
Mimi mwenyewe unanishtua.
Johnson, mimi naamini maandalizi ya nje ya uwanja. Yaani mimi, yani hiyo mimi sifichi.
Sasa maandalizi.
Mimi naamini. Wewe kama uamini basi, na wewe kama uamini thamani ya kucheza nyumbani au uamini iko kitu. Johnson, wewe mpira hujacheza.
Mimi naamini nyumbani nyumbani tu.
Yaani Johnson, wewe kama uamini thamani ya nyumbani, wewe Johnson mpira hujacheza.
Mimi naamini.
Sijui unanielewa eh? Na unatakiwa ujue fainali ukifungwa inauma. Hata kama upo kwenye malengo, lakini kupoteza mchezo wa fainali kombe linaondoka inauma.
Afu lile naliona.
Asikwambie mtu Jones, utapiga makofi kwa wanajeshi kwa sababu washapambana, ndo ameishia mwisho, ndo mechi ya mwisho, timu imefanya vizuri. Simba ubaya ubwela mwanangu, wachezaji takriban 7-8 inafika fainali, unataka kuniambia Simba haijafanya vizuri?
Nimefanya
Lakini kupoteza tu kile kikombe inauma. Inauma. Kwa hiyo wachezaji, nimemsikia jana kapteni wangu Fantastic M15 Hussein Shabalala, left footer magician, kaniambia mara moja utafurahi.
Zimbwe John.
Utafurahi, mimi naenda kufia uwanjani.
Kweli
Nikamwambia kapteni, mimi nakaa juu ya maji ujue. Akaniambia usiwaze, njoo.
sasa
Wewe njoo. Njoo mara moja.
kumbe uhakika.
Sijawahi kukudondosha. Na kapteni waga akiniitaga, hajawahi kunidondosha.
Sawa, Miraji, Simba Sports mara mwisho kushinda ushindi wa magoli matatu. Pengine kama kumbukumbu zangu haziko sawa, ni mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahli Tripoli Dar es Salaam, na ilikuwa ni mechi ya kimaamuzi ambayo iliwahitaji Simba kushinda magoli mengi ili kuhakikisha wanakata mzizi wa fitna.
Ndio. Ndio.
Pengine safari hii tena Simba wanapaswa kufanya hivyo ama zaidi ya vile alivyofanya.
Sasa kama tulianza kwa Al Masry, kwa nini tunashindwa kwa Berkane? Kwani Al Masry sisi tulianza kumfunga wapi? Tulimfunga wapi Al Masry?
Tunaanzia kule hapa akapata goli, shughuli kwa mafi hai
Hapa. Al Masry hapa tumemchukua 2. Umeona? Mzani ukanasoma 2-2. Tumeenda kumchukua kwenye matuta. Kwa hiyo hata hii inawezekana. Hata hii inawezekana.
chuma mbili.
Unajua Jones, hii mechi ni ngumu, haifichiki.
Kweli.
Umeona? Lakini kwenye maandalizi lazima ufanye maandalizi.
Sawa sawa.
Umeona? Na maandalizi yakiwe salama, lazima uwe na imani na maandalizi unayoyafanya. Ushanielewa? Alafu baadaye utaheshimu matokeo ya mpira. Ushasoma, sisi maandalizi tunayofanya ni salama. Umeona? Lakini baadaye tutaheshimu matokeo ya mpira. Simba bingwa tutaheshimu, tumepoteza tutaheshimu. Kwa sababu kila kitu tumefanya.
Yeah, sahihi.
Umeona?
Sahihi.
Lakini mpira lazima uwe na matokeo. Ndio ashatokea matokeo.
Ni lazima ina haipingwi.
Lazima mpira uwe na matokeo. Lazima mpira uwe na matokeo.
Na ile mechi lazima haina sare.
Sijui unaelewa, kwa sababu unaweza ukajiuliza ati mara moja, kwa nini unajiamini? Najiamini maandalizi ninayofanya.
Sawa sawa.
Najiamini maandalizi ninayofanya. Wanajeshi wangu na waona jinsi wanavyoitaka mechi, benchi la ufundi, viongozi, sisi mashabiki. Naona maandalizi yamekamilika. Sasa kwa nini nisijiamini?
Lakini safu yao ulinzi bwana, Safu choyo sana safari hii imekuwa safu choyo mno.
Yani sio safu yao ya ulinzi. Yani wale jamaa wanacheza total football. Yani wanacheza ile kwenye kupambana zaidi kitimu. Unajua mfumo wa total football ni mfumo ambao wa kushirikiana.
Sawa sawa.
Ushansoma, na ukabaji wake unaanzia juu. Hata mkipotea mnaanza kupotea juu, mnakuja kati mnapotea nyuma. Yani mnapoteaga timu mzima. Sijui unanielewa, mkiwa bora mnakuwa bora sehemu yote. Berkane kule walikuwa bora kila idara. Ndio maana waliweza kufunga goli nyingi, lakini zingine ni sheria za sasa tu. Tumeona kwenye nafasi walikuwa wanatumia, kwenye kiungo walitukamata. Umeona nyuma hatari walipunguza. Ndio mfumo wanaotumia Berkane. Umeona, lakini mimi namwachia Fadlu, anawajua kwenye ile nchi kakaa na anajua thamani ya nyumbani ni ipi. Usijui unanielewa?
Na amesha
Ya. Usijui unanielewa? Sisi tutakuja kumzungumzia Fadlu baada kuona sasa aliingia na mbinu gani. Lakini sasa hivi siwezi kumzungumzia Fadlu kwa sababu hata sijui Berkane watakuja kwa uchezaji gani. Hawezi kuja kwa uchezaji kama waliocheza kwao. Hawezi kuja vile, asikongopee mtu. Umeona? Na hata sisi hatuwezi kucheza kama vile. Umeona? Kwa hiyo tutavocheza sisi, watavocheza Berkane, tutazungumzia baada ya mchezo kuisha.
leo tufungue booster.
Lakini kwa sasa hivi kwa maandalizi yanavyoendelea, tunamwomba Mwenyezi Mungu tukiwa tunajiamini. Kwa sababu ule ni mchezo wa mpira, lolote linatokea. Sasa ukiingia kwenye hofu kwenye mchezo wa mpira, sisi hofu yetu ilikuwa maandalizi. Maandalizi yanafanyika, hofu unapata wapi? Mimi sikukataa Amani. Mimi nilikataa maandalizi yalikuwa yanafanyika Amani kwenye nusu fainali. Mimi naikataaje? Yaani nakataaje kwetu?
Picha ambayo CAF ameiruhusu nyumbani kule kwa mama Kizimkazi
Nakataaje kwetu? Kwanza mimi nakataaje kwetu? Nakataaje kwetu? Nakataaje kwetu? Siwezi kukataa kwetu mimi.
kabisa kabisa, maandalizi
Ushanielewa? Ila naweza kukataa maandalizi ya nyumbani. Mimi sichomi. Nyumba mzima wanachoma, lazima nitafute sehemu ambayo patakuwa kuna ustaarabu tofauti na mimi ninavyotaka.
ya kweli sahihi.
Sijui unaelewa, lakini pale patabaki kuwa nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Ya, ndo mimi Amani nilikuwa mona napapinga kwa sababu ya maandalizi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu amezipokea, mambo yetu amepokea, mona kila kitu kipo tayari.
Sawa, Miraji, tumalize na hili tusikupotezee muda, uendelee na majukumu yako kuitafuta shilingi kuhakikisha kwamba utajiri unaongezeka sio kupungua.
Ndio.
Hii ni mechi ya maamuzi. Benchi la ufundi, viongozi, mashabiki, mioyo yao, akili zao na mawazo yao ni ndani ya dakika 90.
Yeah.
Kama mambo hayatakwenda sawa, hii ni Simba ambayo toka msimu haujaanza, Miraji, wewe umekuwa ukishika bendera ya kuiona Simba bora. Pengine kama matokeo hayatakuwa upande wenu, bado utaridhika na Simba hii ambayo imewasurprise watu wengi mpaka sasa?
Mpaka sasa nimelizika. Kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunachokiongea kimefanyiwa kazi. Timu inajengwa, mimi nakubali timu inajengwa. Hakuna timu inajengwa kwa miezi 6 hata kama inafanya vizuri. Timu inacheza lakini bado ina mapungufu. Wewe mwenyewe unayaona. Na kila siku mapungufu yanafanywa kazi. Ushanisoma? Kwa hiyo mpaka kufika fainali. Mpaka kufika fainali. Mzee wangu, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, respect. Kwenye shida dakika 90 tutazungumzia shida, lakini nimependa muungano wa viongozi, nimependa upendo wa wachezaji na nimependa mpaka upendo upande wa mashabiki wenzangu. Ni mkubwa sana kwa sasa. Kitu ambacho tunachokiongea kinafika.
Kweli.
Tulipiga kelele wakina King Faida wabebwe waende Morocco, hakubebwa amebebwa.
Ameenda.
Sasa tunasikilizwa.
Hamasa imesafiri.
Sasa hamasa imesafiri. Hayo mengine dakika 90 tutazungumzia dakika 90.
Na jana alikuwepo.
Kama umezingua tutazungumza bwana Jones pale umechomesha, si ndio mpira unavyotaka?
Yeah, kweli.
Lakini hatuwezi kunyosha vidole viongozi kama sehemu fulani sehemu fulani, hapana. Wamejitahidi viongozi wa Simba.
Au wadai.
Timu kila sehemu ipo kwenye malengo. Angalia ligi ilivyokuwa ngumu sasa hivi.
Wala
Ugumu wa ligi kauleta Simba. Umeona? Angalia CRDB, timu ipo nusu finali. Umeona ugumu wa CRDB analeta Simba. Angalia shirikisho, Simba anaenda kucheza mchezo wa mwisho mwisho wa kituo. Sasa unataka nini? Na timu inatengenezwa. Benchi la ufundi jipya, wachezaji takriban wengi wapya, alafu wengi hawana uzoefu.
tisa.
Unahitaji nini?
Ndio kwanza wageni.
Unahitaji nini? Ukienda kwenye falsafa ya mpira, Simba respect.
Mkongwe ngoma. Sawa.
Na leo ukibaki kwenye ushabiki, utabaki tu kuongelea vitu vya kishabiki.
Sawa.
Ila dakika 90 hata ukizingua Jones mimi nitaruka na wewe. Hiyo siwezi kuacha asili yangu.
Ukizingua.
Taruka na wewe. Kama Jones pale umetuchoma.
Mbona umezingua?
Hiyo tutaruka tu.
Hivi kwa hiyo kuna mambo ya kuchoma
Yapo mambo ya kuchoma mchezaji. Yapo, kuna mistake tu zipo.
Au kuna namna wachezaji nao huo wanaingiwa na uoga mpaka na
Umeona?
Hamna, hata mchezaji akiwa bora anaweza akachoma tu.
Sawa, kuna makosa
Hata mchezaji akiwa bora anaweza akachoma. Kwani hujaona kuona akina Pepe wanachoma, akina Sergio Ramos wanachoma. Hujawahi kuona? Wakina Carvalho, wakina Frank Lampard, wakina John Terry.
Frank Lampard alishazingua finali.
Umeona? Hujaona Steve Gerrard mechi na Chelsea. Hujaona mzee wangu?
Bwana hatari bana.
Wachezaji wazoefu. Ya, lakini tutazungumzia Gerrard umezingua. Hiyo ifichiki.
Maisha mengine yataendelea.
Maisha yanaendelea.
Bwana Miraji, ulikuwa wakati mzuri sana kuzungumza.
Oya. Haina noma mwanangu, msalimie Shabalala.
Hizi zimefika.
Msalimie Shabalala.
Tutakuwepo Zanzibar.
Nitakuwepo.
Tutafuta picha ya familia.
Familia eh? Haina noma, haina noma.
Hiyo muhimu, finali shehe. Finali.
Haina noma. Nataka nipige pale akiwa kalishika mwanangu Shabalala. Alafu naenda kulitengezea.